Sisi kama serikali kuu tumesaidia, gavana walikuja na MP, tukaongea na Rais na tukatoa zaidi ya shilingi milioni 7 ya kusaidia hao familia kwenda kupumzisha wapenzi wao. So every family around here 150,000, wale wa mbali kidogo 200,000. Kwanza, that is to assist the people. Nataka nimshukuru huyu Governor Susan Kihika ya kwamba amelipa all the hospital bills and mortuary charges so that these people do not have that burden. We are now sitting down between the national government and the county government tujue vile tutasaidia these families to rebuild their lives and start all over again. It is a difficult situation, and as a government, as an administration, we must support them because it's the right thing to do. I want to assure you that we are going to walk with you in this journey. Rais alitoa ahadi ya kwamba shamba itapatikana to settle those families, na tumeongea na huyu PS wetu wa housing, tumekubaliana Department of Housing itatoa 300 million ya kuanza kujenga manyumba kwa hiyo shamba. So on top of that, ile ya Safaricom mulete, we must make sure that we settle these families because hiyo ni kazi ya Mungu and it's the right thing to do. Na mimi nampongeza Rais for the quick action and the decision that we must help these families to settle down.
MASTORY ZA 254, home of hot stories.